Leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini, mtapokea.
Na hali ya Yesu alipokuwa akiondoka asubuhi akielekea mjini, katika safari ile Biblia inasema akaona njaa, na katika njia ile aliyokuwa akienda akauona mtini kando kando ya barabara, na ule mtini akitegemea kupata tunda, asione tunda kwenye mti ule mzuri. Biblia inasema akaulani ule mtini ukanyauka. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia, mbona ule mtini umenyauka? Yesu akawaambia kwamba mkiomba lolote kwa Bwana, hata mkisema mlima huu ung'oke uende baharini, hilo litafanyika mkiwa na imani. Na nimesema mapema kwamba neno tunda, Yesu alikuwa ni mkamilifu. Yule mwalimu alinifundisha pale tulipokuwa chuo na mwalimu, na neno moja alizungumza pale kwenye lugha ile inakaa vizuri, kwenye Kiswahili kataa kwamba Yesu alikuwa yeye, ukimwangalia upande huu alikuwa ni Mungu aliye kamili, ukija upande huu alikuwa ni mwanadamu. Yule bwana anasema hivi, he was a full man. Pande mwingine anasema he was a god. Maana alikuwa ni Mungu. Ukimwangalia hapa ni Mungu, yale alikuwa akifanya ya kimungu, na hakuna aliyeweza kuyafanya kama yale aliyoyafanya Yesu peke yake. Lakini upande huu alikuwa na mwili wa kibinadamu, alikuwa anakula, alikuwa analala, alikuwa anaomba, alikuwa analia. Ndio maana yake wakati Lazaro amefariki alilia yule bwana, alipiga kelele, maana alikuwa na mwili wa kibinadamu. Sasa hapa Yesu anakwenda mjini asubuhi, bwana anajisikia njaa, anatamani kula, anatamani kwa sababu mtu asipokula mwili unakosa nguvu, mwili unanyong'onyea. Huyu anatamani kula. Sasa kutamani kwa kula, anafika mahali anauona mtini mzuri umestawi, umependeza, na akitegemea kwenye mtini kupata matunda. Alipofika pale akaona hakuna matunda. Sikia, kuna moja sana ajabu hapa. Akasema, mtini wewe usitoe matunda tena. Wewe, manake mtini ni nani? Mtu anasema ni mti. Mtini sio mtu. Mtini ni mimi na wewe. Anayetakiwa kutoa matunda ni mtini, manake ni mimi na wewe. Akaona ule mti ni mzuri unapendeza, akaona ule mti umestawi, akaona ule mti una matawi mazuri meusi. Sasa akitarajia kupata matunda kwenye huo mti, akakuta hapo, anasema usipelekane matunda kwako. Sasa mpango wa Mungu anakuangalia wewe ulivyo. Mzungu anasema individual, wewe mwenyewe. Mungu anakuangalia ndani. Anapoangalia ndani, anaona ndani kuna nini kilichoko kwako wewe, kuna nini? Yeye Mungu anataka kukuona, atakuona tunda, tunda ambalo liko ndani kwako. Tunda hilo ndio linalozaa, tunda hilo ndio linaleta matunda mema. Anataka kuona Ndani mwako, je, kinatoa nini? Akaangalia Abrahamu. Ni sawa, anakuona wewe upo hapo ulivyo, umependeza, umevaa, umeoga, umepiga mswaki, lakini anaangalia kwa nje, lakini anachokiangalia yeye ni ndani ya roho yako kuna nini? Nini kiko kile cha ndani? Je, kinatoa tunda au upo tu umependeza tu, umenaona, umepiga suti, unaangalia ndani huko kwenye kisima cha ndani kuna nini? Yeye anataka kuona tunda la ndani, na tunda ni jema, tunda ni zuri, tunda ni matendo mema, tunda ni tabia njema, tunda ni kutembea katika hofu ya Kristo, tunda ni kufanya mapenzi ya Bwana, tunda ni kufanya yale yanayobariki Mungu. Akaona kule ndani hakuna kitu kilichofanyika, akaona iko faida gani? Kama umependeza, kama wewe umekuwa vizuri, iko faida gani? Kama faida gani? Anasema yeye akalani kwamba kisipatikane kitu. Sasa nashangaa somo hili nilipokuwa naliandaa ilikuwa ni changamoto kwangu, nilikosa usingizi kulala. Sasa baadaye Mungu akanipa kitu cha ajabu, si mchana ni usiku, nikaletewa kitu kinachoitwa nyanya. Ile nyanya ni nyekundu, lakini pembeni hapa ina kovu pembeni hapa. Maana mdudu wakati nyanya anafunga, mdudu aliingia mtoboa pale kovu. Sasa ghafla nikaona muuzaji wa nyanya anapouza kwamba zile nyanya, mfanyabiashara anayeuza nyanya ana asili moja. Anapokuwa na nyanya zake amezipanga mezani, ile nyanya mbovu haweki juu. Ile nyanya mbovu huwa haweki juu. Anachokifanya anaibana ile nyanya, anaibananisha hivi, au anaweza kufunika juu, au anaweza kufunika lile kovu la nyanya ile iliyofunika ili asione. Na anapokuwa anaiuza ile nyanya, ana asili moja, lazima aibane vizuri ili mteja asione, hapo amweke kwenye mfuko wake, sema asante dada. Sasa nilipotoka hapo nikaenda kwenye bucha, wanunuzi wa nyama ya ng'ombe. Ukienda kwa muuzaji wa nyama ya ng'ombe, ng'ombe akiweka hivi huku huku anakuwekea aliyonona, huku mbele yake huku kuna tatizo, ndiko iliko mifupa. Sasa anapokuwa anakata ile nyama lazima au makini, anahakikisha ameibana ile nyama, halafu na mfupa na ubana. Sasa akishaubana mfupa anaupeleka kwenye mzani taratibu, taratibu kwenye mzani. Kwenye mzani. Akisha ameuza mfupa. Sasa kule chini Mwakonela kulikuwa na siku moja. Akishauza, akishakukatia ile nyama, halafu anakuwekea bwana, nilipewa nitaka nyama, nikate, amefanyaje? Na wale wauzaji wa nyama za ng'ombe lazima wale mikono mirefu, aibane nyama vizuri. Sikia nisema, nasema hivi, naelewa kwamba kwenye nyanya ile iliyotoboka ile, mpendwa, ukibeba ukikata inakuwa ndani mbichi ya kijani pale kwenye kovu inakuwa ya kijani. Ile ukiunga kwenye mboga inakuwa chachu. Mimi ni mpishi. Wapishi wa mama na wapika huwa wanakata wanatoa. Sasa manake nini? Mungu anaangalia kwenye moyo wake. Manake Mungu anaangalia mwanadamu kwenye moyo ndani kwake.
Amina.
Kuna alama. Kwenye moyo wa mwanadamu ndani kuna alama, kuna kovu ndani. Na lile kovu ndani, maana kama kovu liko kwenye moyo, huyu mwanadamu hawezi kutoa tunda.
Amen.
Utatoa tunda gani? Wewe una chuki na mtu. Utatoa tunda gani? Wewe una ugomvi na mwenzio. Utatoa tunda gani? Wewe ni msengenyaji. Utatoa tunda gani? Wewe ni mwongo.
Amen.
Utatoa tunda gani? Wewe ni mdanganyifu. Maana kwenye moyo ndani kuna tunda, kuna uchachu, hakuna tunda uwezayo kulitoa. Lakini nje umependeza, nje umekuwa mzuri, nje unatembea kwa mikono, nje, lakini ndani hakupo. Maana ndani hakuna kitu, hakuna kitu. Yesu anakuona ndani kuna uzima, lakini ndani kuna kitu kibaya, kuna kovu kubwa. Ukitaka kusema kitu na shida, ukisema haleluya, ndani kuna kovu. Ukasema sasa kovu lile likiwa ndani kwa mwanadamu huwezi kunena jambo lolote. Kovu likiwa ndani kwa mwanadamu huwezi Akaona. Akaona Bwana anaangalia huko ndani kwenye tunda. Je, tunda linazaa? Je, tunda linatoa matunda? Je, tunda ni jema? Je, tunda hilo unaweza kuzalisha au upo tu lakini na nje umependeza? Yule wanyama amepiga ile nyama, amefunika ile, anafungua nyumbani, anaangalia, anakuta mifupa. Mbona niliona? Nimeshangaa. Siku moja mama amenunua nyama, wameweka kipande kilichooza. Amepika nyama yote imeharibika. Mbona nilikuwa ninaangalia? Anafunika pap. Anaweka vizuri kwenye mfuko vizuri. Anakuwa kifungashio kile. Anakuwekea na nyanya kidogo. Bwana akasema asante baba. Leo umenisaidia. Unakia na nyanya. Ukifika nyumbani ukifungua na mle ndani, nyama ile ni mfupa mtupu, kurudisha uwezi, kitunguu unacho. Nini nasema na moyo wa mwanadamu? Huko ndani kuna nini? Yesu anaangalia kwenye moyo, waweza kutoa tunda jema? Kwenye moyo kuna nini? Je, unaweza kuzalisha jambo jema? Je, kuna kovu? Na kama liko tatizo kwenye moyo, huwezi kuzaa tunda mpendwa, huwezi kuzaa tunda. Maanake tunda litatokeje kwenye jeraha? Wanyanya yule ana akili. Wanyanya wauzaji wa hapa sasa ni kama wanyanya. Nyanya ile anahakikisha asubuhi kulikuwa na nyanya, anafundisha bwana mdogo nyanya. Sasa huyu ana akaomba somo langu la asubuhi. Sasa anasema nyanya zilizo nyingi zimerundikwa masaru yake ndio wananunua wengi. Nyanya zile ndio nyanya. Kwa nini? Kwa nini? Zile nyanya zikirundika ndio anabeba zile zimeoza. Zile hazifai, zile ukipika mboga ikifika mpaka jioni imechacha. Maanake moyo ulio mzuri wa Bwana hautaki kuwa na jeraha lolote. Ukiwa na jeraha hapa hauwezi kuzaa. Huwezi kuzaa, huwezi kutoa tunda jema. Sasa nasema na kanisa, kwenye moyo wa mwanadamu umeweka nini? Umejaza nini? Mwingine amembeba mume yuko kwenye moyo, ndio ametawala maisha yake. Ukisema jambo mume wangu, useme mume wangu, useme mume wangu, kwenye moyo amemjaza huyu. Mwingine kwenye moyo amemjaza rafiki yake. Ukisema jambo rafiki yangu, ndio kwenye moyo, hata usiku ikilala rafiki yangu uko kwenye moyo. Umeweka nini kwenye moyo? Umeweka nini? Na kama umemweka mwanadamu, umeweka jeraha, huwezi kutoa tunda, huwezi kuzaa tunda. Yesu anaangalia kwenye moyo, huko kuna nini? Anaangalia kuna kovu huko. Unajua sasa hivi mchungaji wetu ameturahisishia moja nzuri sana. Tukimaliza ibada hapa anasema neno na amani ya Bwana. Watu wanatoka mlipo kwenda nyumbani. Lakini kama ingerudi ile system ya zamani, tunakaa kwenye wigo pale, halafu mtu akae kule juu au anaangalia, tunaposalimia na mikono, utakuta mwingine anasema Yesu asifiwe. Sikia. Ukinyosha mkono vile, Yesu asifiwe. Mwingine Yesu asifiwe. Mwingine kubarikiwe. Utaona kuna tofauti, iko shida kwenye kanisa la Bwana. Iko shida kwenye kanisa la Bwana, yako matatizo. Mtu mwingine akipita pale, nini kwenye moyo kuna nini? Kwenye moyo tumebeba chuki, hila, maneno mengi kwenye moyo. Huwezi kuzaa matunda mazuri kwenye moyo tukiwa na hila. Kile kilichojaa ndicho kitakachotoka. Maneno, chuki, ugomvi umejaa kwenye moyo. Kuna nini? Kama tungesema tuweke kipimo, tungesema mtaogopa. Angekaa mtu pale aone na kwambia iko shida. Kusalimiana iko shida, lakini kila mwingine bana, mwingine anasema Yesu asifiwe, mwingine nini? Kwenye moyo tumeweka, huwezi kuzaa matunda mema. Hakuna. Hakuna. Moyo ndani kwenye maamuzi ya mwanadamu kuna nini? Kama kuna jeraha, mpendwa, huwezi kuzaa matunda. Yesu anaangalia kwenye moyo, huko ndani kuna nini? Anaangalia umejaza nini? Anaangalia nini kimejaa huko, nini kinatoka kwenye moyo. Mpendwa, anaangalia anakuta imejaa chuki, ndipo anasema wewe ulaaniwe. Hapa umeitwa hapa, umependeza, umtumikie Bwana. Wewe umebeba ya kwako. Oh, umebeba mume wani, Matokeo yake pumzi ya kimungu haiko. Umependeza vizuri kweli, unapendeza. Umebeba Biblia, umebeba Biblia yako mfalme na unatembea vizuri. Haleluya. Ndani hamna. Ndani hamna. Naomba msimame msome fungu kingine kabla sijarudi hapo hapo. Nisomee kitabu cha Luka 13:6 mpaka 7.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu. Luka 13:6 mpaka 9. Nasoma na mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katikati ya shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uwache mwaka huu nao hata niupalilie, niutilie samadi, na ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate.
Asema akamwendea mtu mwenye shamba la mizabibu aliyepanda tini, na akamwambia, baba, shamba lako lina muda mrefu. Huyu jamaa, shamba hilo lina muda mrefu limekaa, na mti huo ulioupanda huo hautoi matunda. Akasema, mbona unaharibu nchi? Hasemi udongo, maana kila aliyokoka ni dunia nzima, ni nchi nzima. Nimekubalia. Asema, mbona hautoi matunda huo? We utoe, unaharibu ardhi huo, unaharibu nchi, toa, ung'oe, uondoe huo ufai. Mwenye shamba anasema, baba, ninakuomba baba, bwana mkubwa, ninakuomba mbelile chonde, niachie huu mti angalau nipalilie palilie, halafu niweke na samadi kwenye huu mzizi wake, niweke na samadi, mwagilie na maji. Huenda la vema unaweza ukazaa matunda, lakini usipozaa matunda labda ndio tutoe kuisha. Maanake neno la Bwana ni mbegu, neno la Bwana ni mbolea, neno la Bwana linatengeneza. Wewe ulioko mahali hapa, hilo ni neno. Kama Bwana anataka kuhukumu, tushahukumu, lakini neno la Bwana, bado Bwana anaendelea kutubembeleza, kutuleta kwake. Wewe tengeneza huko ndani, ukutengeneze, umrudie Bwana. Wewe ulio na mgeuko geuko, unayebadilika kama yule jamaa rangi ya kijani, rangi ya blue, nakutaka ubadilike huko ndani. Neno linakufuatilia kila siku. Wewe badilika, tengeneza huko ndani, mpendwa, tengeneza.
Amen.
Madhara kwa kutengeneza yako. Msomee hapo fungu. Msomee Luka. Madhara ya kuto kutengeneza. Luka 3 mstari wa 9. 3 mstari wa 9. 3 mstari wa 9, msomaji.
Amina. Nasoma kwa jina la Yesu. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni.
Huyu ni Yesu mwenyewe. Anasema sasa hivi shoka limewekwa. Hivi mnajua shoka? Mimi nashinda shoka pale. Shoka ikipita kwenye mguu wewe huwezi, wewe inachonga mpaka mfupa. Hadi usimwambie Dr. Frank mguu wangu umekaa na shoka, yani kuunga pale. Sijui wewe kidogo wakawa funge na vyuma wewe kuja kupona wewe iko shida. Shoka. Anasema shoka imeshawekwa chini ya mti. Kila mti usiozaa matunda hukatwa. Hapo ukishakatwa hupelekwa motoni. Sasa swali langu nauliza, hivi mti ukikatwa ukipelekwa motoni madhara yake nini? Nini kinabakia? Wewe mama. Mti ukikatwa ukapelekwa kwenye moto, unauwaka ukawekwa pale. Mti ukiungua mwambalo kinabakia nini? Aje mzee. Unakuwa hivi. Madhara yake wewe usipotengeneza madhara yake shoka iko. Sasa naangalia sana kwamba mwingine anasema matunda, matunda gani? Hapa nyumbani kwa Bwana kuna kazi nyingi sana zipo. Unaona kwa sababu mwingine mchungaji anasema kuna majani moja. Kule.
Kwenye paga na hiyo kuna angana. Kuna vijana nimeona. Watu wa mtini. Nyumbani mwa Bwana kuna kazi nyingi wapendwa, ziko nyingi wapendwa. Ziko nyingi. Kutembelea hapa usema weka chombo cha majirani hapa. Bado mnamgusa Mungu. Kwa nini walisema wachungaji? Biblia inasema mwenye kanzu mbili ampe mwenzie. Mama amesema toeni kwa ajili ya wamama. Ni Biblia. Wapendwa, kila mmoja awajibike, kila mmoja afanye kazi ya Bwana, kila mmoja ashughulike, usikae. Kila mmoja atengeneze huko ndani. Wewe mwenye kovu tengeneza ndani huko, usipotengeneza madhara yake yako. Yeye mwenyewe anasema shoka liko tayari kukata mti. Biblia inasema mti, maana yake mimi na wewe ni mti. Biblia inasema mimi ni mzabibu wa kweli na baba yangu mkulima. Kila mmoja hukaa ndani yangu, akikaa ndani yangu huzaa matunda. Maana yake mimi na wewe tu ni watoto wa Kristo, tuko ndani ya Bwana, tumekubali Kristo, tuko ndani yake. Na kama tuko ndani yake tunataka kuzaa, tunataka kuhubiri habari njema, tunataka kusema habari za Kristo. Sasa ukinyamaza vile wewe ukiwa kama mtini uko ndani ya Yesu, wewe upo, huwezi kuzaa. Madhara yake yeye mwenyewe anasema liko shoka na kata, akikata kwenye moto. Na kwenye moto kule mpendo, hakuna cha kusema kwamba kuna nini, hapana. Maana yake tengeneza sasa wewe mwenye michanganyo changanyo, wewe tengeneza, huwezi kuzaa kitu chochote. Huwezi kuzaa kitu chochote, hakuna kitu kitakachotoka huko ndani. Hata useme Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema si wote wanaitwa Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa mbinguni. Maana Yesu anaangalia ndani, kwenye moyo, kwenye kisima chako wewe. Je, tunda liko hai? Wewe unasema Yesu ndani hakuna. Hapana, tengeneza wewe. Acha michanganyo hiyo. Acha mambo ya dunia. Acha dunia iende na mambo yake. Wewe kaa kwa Bwana, uwe safi wakati wote. Tengeneza maisha yako, nenda na Kristo, tembea na Bwana, jiepushe kujikwaa, uwe mtu safi, uwe mtu wa sala wakati wote mpendwa. Tengeneza huko ndani. Yeye haangalii nje, anaangalia ndani, anaangalia moyo. Je, moyo uko hai? Je, kwenye moyo umebeba nini mpendwa? Nasema asubuhi ya leo, kwenye moyo kuna nini? Unawaza nini? Mwingine kwenye maisha yake usimguse mtoto. Yaani kwenye moyo amebeba mtoto. Ndani. Ponya jeraha la ndani. Kwa nini kwenye kwaya? Hata nyinyi wa mama wazee, wa kwaya kubwa ya wakubwa. Nyinyi kwenye kwenu mnakwaza na nyinyi kwenye kwa nini? Nyinyi ni watoto wa baba moja. Kwa nini mnakusalimiana kwa shida? Hata kutembeleana hakupo. Kwa nini? Ni kovu hilo, ni shida. Kwenye moyo shida. Kuna maamuzi mabaya, kuna chuki. Watu wamejenga kipindi sisi wao akifanya namna hivi. Akifanya ndema ni shida. Akifanya yani huyo huwezi kumsalimia. Ni mwana amekukunya. Eh? Na kwamba akifanya hivyo huyu amekataa. Huyu hata ungembembeleza. Amebeba kitu ambacho akifanya hivi hata kimembana na kufanya hivyo. Ni kwenye moyo. Wapendwa, hii ni kazi ya Bwana. Na hii ni kanisa la Bwana. Tengeneza kwenye moyo ndani. Hakikisha matunda yanatoka. Na kama matunda hayatoki, madhara yake pale mtu kunyauka. Na ukinyauka huna nafasi tena. Ukinyauka mtu hamna kujitetea. Halafu shoka likija kwako wewe huwezi kupona, utaponya wapi? Shoka likipiga limepiga yeye. Maana ni yeye mwenyewe anajua. Tengeneza huko ndani. Nasema na kanisa. Tengeneza ndani. Halo? Halo? Nasema na kanisa, kanisa ni moyo ndani huko, tuondoe vibambazi hivyo. Wewe una vibambazi ya kuchukia, unamchukia huyu, unampenda huyu. Unampenda, unamchukia huyu. Huo sio mpango wa Mungu. Sio mpango wa Mungu wapendwa. Huo sio mpango wa Mungu. Ni waombe watu wa Mungu nyinyi mliopendeza. Mkipendeza hivi mpendeze mpaka ndani kwenye roho ndani. Ukiwa hivyo smart na ndani huku ndani kuwe safi, kuwe kuna kujika kisima cha maji kuwe vizuri. Sio wewe unakuwa nje safi huku ndani ndio unakuangalia Bwana huku na mambo yako. Hapana. Tengeneza ndani. Watoto wetu wadogo wadogo ni wepesi kukatakata kote. Iko ghadhabu kubwa ya Bwana inakuja. Tengeneza ndani huko. Nasema na kanisa la Bwana, tengeneza ndani huko kwenye maamuzi ya mwanadamu. Kuna kovu ndani, kuna kama kuna kovu huwezi kutoa tunda. Tunda kutoa kidogo kilema. Maana utaona mtu anatoa maneno mabaya mabaya huko ndani kwenye moyo.
Haleluya. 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 Simama. Asubuhi ya leo tutengeneze ndani. Msitoke wakubwa. Unajua ukisoma Isaya 6, nimempenda. Isaya 6. Isaya 6 anasema hivi, mimi Isaya nakaa katikati ya watu wengi, katikati ya watu, lakini yeye mwenyewe akasema kinywa changu mimi kinatoa harufu mbaya. Harufu mbaya. Yeye mwenyewe akasema kinywa changu kinatoa harufu mbaya. Akasema kwamba Biblia inasema kwamba kwenye madhabahu ya Bwana kulikuwa kuna mkaa. Malaika akaja akachukua chipeo, akachukua mkaa ule, akaenda kuweka kwenye kinywa cha Isaya, uovu ukatoweka. Tunaposema kwenye madhabahu ya Bwana iko nguvu ya Mungu, ipo kwenye madhabahu, iko nguvu ya Mungu hii, na madhabahu hii inatoa moto, inatoa nguvu ya Mungu. Tunaposema watu wa Mungu mpite mbele ili mpate msaada, ili uovu huo utoke, ndivyo iko hivyo, usitetee. Madhabahu ina nguvu hapa, madhabahu ina moto, ina nguvu ya Mungu. Yule Bwana, Biblia inasema malaika akachukua mkaa akaweka kwenye kinywa cha Isaya, Biblia inasema uovu ukatoweka. Kila mahali unapita kuna kufikiria huyu huyu. Hapana, hapa pana uzima. Madhabahu ina moto, madhabahu ina uponyaji. Tunaposema mpite mbele tuweze kuwaweka mikono na Bwana, usijitetee, usiwakimbie, maana kwa madhabahu hii waliokaa kwenye madhabahu Bwana amewaweka, hawajapenda kukaa huko, maana iko nguvu ya Mungu. Mungu ameachilia kwenye madhabahu hii. Mpendwa, ukubali kutengeneza, usijitetee. Nimeona wakati mwingine unapita mlango anakimbia, kama wazee wanakimbia mlango, anakimbia mlango. Tutatangaza kanisa la Bwana liwe safi. Haleluya. Haleluya. Mletee wimbo hapa wa kusifu Bwana, alafu wale wenye shida mbalimbali wanaotengeneza asubuhi leo utakuwa unapita mbele unatengeneza asubuhi leo. Madhabahu iachilie nguvu ya Bwana. Madhabahu iachilie moto wa Bwana. Madhabahu iachilie uponyaji. Madhabahu inene neno la uzima. Madhabahu ifute yale makovu ya ndani. Ukitoka hapa uwe na amani. Kama kuna mtu ulikuwa usalimiana, salimia na yaishi baba. Kama kuna mtu alikuwa asalimia mtu anatoka hapo, baba naomba yaishe yasiwepo, utakuwa salama. Naomba kiongozi pale watu wasitoke hivi. Muda huu ni mzuri kwa ajili ya kuombea kanisa la Bwana.